Sura ya Mungu ina baraka. Popote unapokwenda na kufanikiwa, kibali chako kinakuwa kimechukuliwa, kinakuwa kimechukuliwa. Ninavyoongea hivi, kuna mtu ambaye anaona kuna kitu kinatembea hapa, yaani kunakuwa kama kuna, sio niongeeje, kama kuna wadudu mara nyingi wamekuwa kutesa wanatembea hapa. Kwa nilivyozungumzia sura, ameanza kubadilika na moyo wake unaenda mbio. Yes, ni kwa sababu sura yako imetekwa na umeanza kusikia kuhangaika hapa, kwa sababu hapo ndipo pana roho iliyokaa kwenye kichwa chako, na hapo ndipo ambapo shetani anakaa aliyeteka maisha yako. Ndio kuna wakati unaona kichwa kizito. Mlete hapa, mlete hapa, mbele ya Jesus. Wewe mlete, wewe mlete, mlete taratibu. Unaona, nilichokuwa nafundisha, amevishwa sura, sura hiyo sio ya kwake, sura hiyo si, kuna kitu kiko hapa, mfano wa nyoka, kwa sababu ni alama ya kichawi, ni alama ya kichawi imekaa kwenye kichwa, lakini pia tumbo lake ina shida. Kuna kitu ameweka pia tumboni, kitu tumboni, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake kuna kitu kimekaa kwenye hiyo sura. Umeweka nini? Tamka pesa,
Tunataka tumsukule.
mumsukule awe msukule. Kwa hiyo mmefanya nini na nini awe msukule?
Tunasubiria anapojifungua ili afe, waseme kama kwa ajili ya kujifungua, kumbe tumemsukula, yupo kwenye shamba la mahindi huyu.
Ehe. Ili
Hapa alipo sio yeye, katandika na mkeka kabisa, anakaa hapo.
sio yeye huyu. Yeye yuko wapi?
Tumemsukula huyo, alienda kwa mganga ili ajifungue, sio mganga ndio amechukua nyota yake kali.
Ehe.
Na hata hiki kiumbe kilichopo tumboni sisi tumekibadilisha kwa sababu yeye anataka mtoto wa kiume na ndiye aliyempata, tunataka ajifungue wa kike, tunabadilisha.
Ndio. Mnabadilisha uumbaji wa Mungu nyie wenyewe. Nasikia ndio maana nasema hapa. Yupo lakini mganga alimchukua. Alienda kwa mganga ajifungue salama.
Katamani nyota yake, mganga ametamani nyota ya huyo mtoto kale, na mtoto anatakiwa ajifungue wa kiume, anabadilisha awe wa kike.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo sasa mganga ameitumia nyota yake, ndio maana akamchukua kwanza, kamweka kwenye shamba la mahindi, kachukua kivuli chake kakiweka huko, afu yeye kamwacha tu yumo yumo. Ina maana anapokuja kujifungua akifariki, wanasema amekufa kwa ajili ya uzazi, kumbe amesukuliwa ili alokufa mbele sio yeye.
Sio yeye. Amechukuliwa. Mmemfanya mateka. Huyu ndo ametekwa.
Tupo wanne.
Mnaofanya hiyo kazi. Nani anayefanya hiyo kazi?
Majini matatu, majini matatu ya uganga.
Maji, ehe. Ndio.
Jini moja kawekwa na mganga, ina maana hilo jini basi tupo tupo.
Lingine?
Kwa hiyo huyo alikuwa na majini matatu ya uganga, yalikuwa na matatu, wanne ni mimi ninayeongea, ni jini la usukule, pepo la usukule.
Wanne ni nani? Wewe ni nani? Kipanda uso umeweka nini?
Nimekaa mimi masaa 24 nipo mimi.
Wewe kwenye kichwa, kwenye kipanda uso hicho. Na kwenye tumbo umeweka nini?
Tumeweka jini libadilishe huyu mtoto awe wa kike, awe mwanamke, asizaliwe mwanaume huyu mtoto.
Awe ndio kazi yao hiyo. Sasa mimi unaona wamechukua mtoto wa kiume wanataka wampe wa kike. Kazi yangu leo Mungu amesema ni kurejesha kilichoibiwa. Kwa hiyo kuanzia saa hii narejesha mtoto wa kiume kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Narejesha kwa jina la Yesu. Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Asante.
Central Line, Kingolwira. Unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Ulienda kwa mganga wa kienyeji?
Ndiyo.
Kwa ajili ya nini ulienda?
Nilikuwa naanguka mapepo, pia mume wangu akaniambia hivi, nikupeleke pale ili ujifungue salama.
Kwa mganga.
Maana tulienda kanisani,
Ndio.
Ikawaje?
Tulivyoenda nikaombewa. Sasa nikawa mapepo bado hayajaisha. Akakuja yule mganga akasema ngoja nikupeleke huko labda yataisha. Ndio akanipeleka, afu akasema muangalie huyu kwenye kujifungua basi ili ajifungue salama. Ndio yule mganga pale nilivyoenda akanitoa hayo mapepo mabaya, ndio yakasemekana kwamba ni mapepo ya uganga. Na
Akamtoa mapepo.
mapepo mabaya akayatoa. Alafu akaniambia una mapepo ya uganga.
Mazuri akayaacha, akatoa mabaya.
Kwa hiyo hayo mazuri ndio akayaacha.
Mapepo mazuri.
Na akasema kwamba mimi nina nyota kali.
Kwa hiyo jamani, kuna mapepo mazuri ya kwake, anasema mazuri yanayochukua nyota, yanayotaka yamsukule, ndo anasema mazuri hayo.
Alafu ndo akamwambia mimi mbona biashara zangu haziendi, nikipata mtaji dakika mbili unakata. Akaambia una mtaji unakata kwa sababu na wewe unatakiwa uchukue mkoba na mke wako achukue mkoba. Chukua hii 50,000 kafanye mtaji kwa sababu uelewi. Ukishakuja mganga akatoa hela akampa mume wangu, akamwambia hii 50,000 kafanye mtaji, usinirudishie mpaka unapokuja yani unapokuja kupata maongezeko ndio urudishie. Sasa kabla ya chochote
Wewe kwanza. Wewe umewahi kuona wapi mganga anampa pesa mtu? Endelea.
akampa ile shilingi 50,000, akaambia mpaka unapokuja kufanikiwa mambo yako yakienda vizuri ndio urudishie. Akamtibia bure, akampa na ile shilingi 50,000.
Akatibu bure. Akatibu bure, akampa na 50,000.
Lakini sasa mtaji yenyewe hata hujakaa sana, ukafa na mambo hata hayaeleweki.
Sikia. Yaani pale na hela yake anaitaka.
Na hela yake haifuatilizii. Haifuatilizii.
Haifuatilii hela yake. Yaani pale alikuja kama malaika wa, kumbe ni malaika wa nini? Kumbe ndo ametengeneza mlango wa kuvuta kupitia pesa. Pesa ni roho, pesa ina masikio
Alimwambia hivi, kwa kuwa hapo unatakiwa uchukue mkoba na mwanamke wako na majini ya uganga, we basi tutakuwa tunafanya kazi pamoja.
za uganga tena.
Na wewe upate mkoba tuwe tunatembea wote. Nikirudi huko tutakuwa tunatembea wote na yeye awe mganga.
Mnatibu wote, mnaloga wote.
Yani huyo mume wangu sasa ndo awe anatembea na mganga yule anafanya ile kazi.
Awe analoga na mganga. Kazi kweli kweli. Unataka mtoto wa kiume? Uenda kupata mtoto wa kiume. Sawa. Haijalishi walibadilisha, lakini Yesu amerejesha. Wewe jifanya mganga wewe. 50,000 zako ulizotoa zikafungua malango ya kuzimu ya kuvuta pesa. Nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo 50,000 ipate kuondoka na kila utendaji wa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.